Shalom, shalom. Mmebarikiwa sana. Kuna matatizo mengi na kuna mambo mengi, mwana wa Mungu. Ila ni kwa nini nafsi au ni kwa nini nazungumzia afya ya akili usiku wa leo? Ni kwa sababu tu kitu kimoja. Afya ya akili inahusu ustawi wa mtu katika ngazi kuu tatu. Ya kwanza kabisa katika ngazi tu tatu katika nafsi. Ya kwanza kabisa ni utashi wa mtu. Nyingine, akili ya mtu, yani jinsi unavyowaza katika akili yako na fikira zako, hisia na mihemko ulio nayo. Okay, hivi vyote vinakujaje? Kwa nini nimezungumzia nafsi? Kwa sababu nafsi iko katika sehemu ya kiroho, iko katika sehemu ya kimwili. Okay. Kwa nini mtu anajiona kabisa kwamba yeye hastahili au yeye hawezi kufanya kitu, lakini huyo mtu inakutokea kuwa na tatizo la afya ya akili kwa sababu kwa jinsi anavyofikiri, kwa jinsi anavyojisikia na kwa jinsi anavyotenda. Kile unachokiwaza na kile unachokifikiria ndio hicho kinachokuletea kupatikana kwa afya ya akili. Yaani ujijue kabisa, kwa sababu hivyo ndio jinsi vinavyokuja kabisa kutokea katika uhalisia wa mtu. Yaani wa mtu wewe mwenyewe, mambo unayoyawaza na unayoyafikiria na unavyojisikia ndio inavyokuwa. Kwa sababu ili akili iwe na afya lazima nafsi yako na mwili wako uwe vizuri. Iwe pia mwili wako na utende kazi vizuri na uwe na kufikiri vyema, ni lazima nafsi yako na akili zako zitulie. So vinaishi kwa kushabiana au vinaishi kwa kuelewana, vinaenenda kwa pamoja. Hivyo kama mwana wa Mungu, hakikisha nafsi yako inakombolewa, kwa sababu kuna mwingine kabisa hapo anaona kwamba hivi ninavyo, kwa nini mimi najihisi hivi? Kwa nini mimi najihisi tu mbaya? Mimi najihisi siwezi, mimi najiona. Ndio jinsi ndio unavyojiona. Ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.